Wa kutetema, mzee wa kujaza, mzee wa kulamba, yani mambo yote yanaanzishwa huku Yanga. Wale similisi wanashindwa hata waanzishe kitu gani, maana sasa hivi huku full burudani kama unavyoona, yani kila mwananchi leo unamuona kachomekea, yani awe kazini, awe mtaani, awe barabarani, awe dereva, awe konda, yani leo ni full kuulamba leo. Na kuulamba sio unaulamba tu afu na timu mbovu, lazima ulambe na ukiwa na timu bora. Si unaona sasa hivi tunavyogonga sasa hivi tunarudi huku mtaani tunatamba tu. Unaona wale wengine unaona wanaongoza ligi huku wakiangalia Yanga anakuja kwa kasi ajabu kwenye ligi, wanaamua sasa kwenye msimamo wa ligi wanaamua kujiposti mara mwisho mwisho, maana anajua kabisa siku ya Jumanne wanadumuliwa mbali kule. Kwa nafasi yao inajulikana ya tatu ya nne huko. Ukija huko kwenye michuano ya kimataifa mwingine kashaanza kupigika jana hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe yule Simbilisi naye mwenyewe akija hapa anachapika, najua bye bye. Kwa hiyo wataniacha mimi naendelea kuchomekea kwenye mechi za kimataifa. Tena ikiwezekana robo finali, nusu finali, finali, kombe lenyewe. I'm coming Tanzania hilo hapa, unaona bana. Kwa ndio maana nakwambia sisi tunaendelea kutamba tu. Ila ni nawashauri wakipata mateso wahamie huku. Tena kuhamia kwenyewe hahitaji hata ushauri. Wewe nunua tu pale, nenda kwenye maduka ya GSM pale, ingia pale, chukua bling bling kama hizi, tinga. Unaona bana. Hata kama babako anapenda miguu ya ajabu ajabu, mwambie baba napenda vitu vizuri. Unataka niendelee kutaabika? Hebu angalia Feitoto tangia amekwenda Azam kule, unaona anazidi kukonda tu. Angalia Bangala tangia amezidi kunyonyoka tu. Ni jinsi gani amekwenda kwenye timu mbovu. Kwa sababu unakwenda kwenye timu ambayo unaona wauza juisi, wafunga madishi. Why? Kuja tuendelee kula bata bwana. Hebu wale watoto wa Mudi sasa hivi mpaka sasa hivi mtaani huko kumetulia. Yaani wamesanda, wamekaa kimya, hawachongi tena. Tunaona KMC sisi unajua maana wale lazima watulie kwa sababu na pira lao la kipindi kutoka kule Tanga lazima watulie. Kwa sababu wanajua kabisa kuna mtu alichonga chonga katikati hapa alisema kwamba tunaomba mechi ya kwanza. Tukutane na mabingwa wa nchi. KMC unaona kilichomkuta nani? Nimemuamba yule, naambia mpaka hana hamu hata kidogo, hata chembe. Kwa hiyo lile domo lile sidhani kama atakuja kulirudia tena. Kwa hiyo tunamsubiria mwingine mwenye kuchonga chonga naye tuje tumuambe. Kwa hiyo huyu sasa huyu kule nilipomgaragaza zile mbili kule kwao Djibouti kule. Kwa hiyo naona kashatulia. Sasa nikiangalia hata press ya jana juzi, naona kidogo wanaongea kwamba jamani tusichonge sana, maana wanakwambia domo la ponza kichwa. Kwa hiyo tusiongee sana, tukiongea sana tutakwenda kuwambwa hapo. Kwa hiyo sasa kwa sababu amekuja kimya kimya, kwa hiyo tutampiga kipigo cha kimya kimya. Kama atakuwa analia kimoyo moyo atajua mwenyewe. Ila tano zinamuhusu. Hiyo ni wajibu kabisa. Tano zinamuhusu. Hizi ni salamu kuelekea mechi ya Jumanne. Nataka tukalishushe jitu kwenye msimamo wa ligi. Nasikia linapiga kelele na linajaribu kuposti mara mwisho mwisho. Kwa hiyo sasa linajua kabisa leo napeleka tena salamu. Kwa hiyo lipige zile selfie za mwisho mwisho zile. Yaani leo Jumapili, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne tukija tunakaa wenye nafasi yetu. Hapo tunaambia wewe Simbilisi nafasi yako nikipimpiga nenda kakae huko. Ile level ya kukaa Yanga sio watoto wa Mudi. Kwa hiyo acha tuendelee kula bata, tunaendelea kula mtoli, tunaendelea kukua. Yaani huu ni mtoli tu, nyama bado. Hapa nyama bado hapa. Hapa huu ni mtoli tu, bado unaendelea kudonyoa zile ule mtoli ule. Nyama zenyewe bado. Ndio maana nakwambia bata ubatani.
Mzee wa utopolo. Mzee wa utopolo. Vipi sasa?
La, unajua nini ndugu yangu? Unajua huwezi kutoka kwenye chuo. Yaani unatoka form 4, alafu unakuwa la kwanza. Huwezi kuwa na akili, lazima uwe mbumbumbu. Kwa sababu hata ukiangalia watoto wa Mudi, si unaona amemrudisha Konde Boy. Je, Konde Boy mpaka sasa hivi niambie ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Sana sana unakuta dakika 60 zenyewe afiki wamemgudulia mbali nje out kule. Chama mwenyewe papatu papatu, tuonana mwenyewe papatu papatu. Kwa ndo maana Faisal nikwambia aliondoka kwa dharau na sisi tunamletea dharau. Na hayo sio maneno yetu. Hayo makofi ya Mwenyezi Mungu anampiga. Kwa sababu ulikuwa unakula vizuri, unakula bata batani, unauchomekea, unaulamba kama mimi. Unaona bana? Alafu unakuja unaleta dharau, tunasema unalishwa sukari. Sasa tuseme kwamba kaacha sukari kaenda kula chumvi kule. Sasa mimi nawashauri na mwenzee yule Bangala yule. Ikiwezekana Bakhresa kuanzia sasa hivi wale wachezaji wote mpaka sasa hivi wanamtia hasara. Sasa ili aweze kurudisha pesa zake, yule Faisali kuanzia kesho ambebeshe dedi la juisi auze mtaani. Yule Bangala yule na yeye apewe spana katengeneza madishi mtaani. Huko mtaani madishi yameyumba huko. Kwa apewe spana aende katengeneza madishi. Hawana kazi yoyote. Hebu angalia. Ye dakika sijui ilikuwa sijui 80 na ngapi, aliokoa timu lake anapewa penalti, unaambiwa kaangua nazi. Ni hivi. Sijui nazi, sijui mipapai, sijui kaangua. Kwa Faisali nilisema Faisali yule nimesema hivi bwana, kulikuwa kuna dakika kama ya ngapi yeye na golikipa, achana na penalti.
Faisali penalti alifunga lakini.
Mamipira yale ambayo yashapitwa na wakati, mapira maokoto ya nini yale? Maisha ni kombolela kutoa kwa wenzio, hiyo sio mipira. Nakwambia kulikuwa kama dakika 80 na hivi. Unaona itakuwa iokoe timu yake. Yeye na golikipa unaambia kaangua nazi kule, sio kaangua maparachichi. Nimekwambia Faisali nilisema akifika mpaka dirisha dogo hili bado anacheza Azamu. Nite wu, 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 pale.
Wanasema penalti hata nyinyi mlikosa Tanga.
Bwana, kwanza si Yanga waga tupigage penalti bwana. Hebu ifuatilie Yanga tangia ilivyoanzishwa mwaka 1935 bwana. Sisi kwenye penalti waga tunajua mapira meokota. Sisi tunataka blockbuster. Mapira ya Ntenge maisha ni kombolela butoa kwa wenzio. Sisi sio level zetu. Sisi unaona mipira kama ile tuliomgaragaza KMC. Sisi mipira yetu kama unaona tulivyomgaragaza Djibouti nyumbani kwake. Blockbuster. Yani hata unaposhangilia inaleta la mpira kutenga. Butoa maisha ni kombolela butoa kwa wenzie. Why? Mimi hiyo sio mipira yangu. Mi level zangu ni katikati ya uwanja himo, kwenye penalty box himo, sijui kwenye kisanduku sijui mwezi mchanga himo. Hayo ndiyo magoli yangu mimi.
Mzee wa utopolo. Skudu jana amekuja na mke wake, vipi sasa? Ameamua aje na mke wake huko Tanzania.
Bale, mchezaji yoyote anakwambia akishapata namba au akishaona yupo kwenye timu ya wananchi, uoga anahamisha kuanzia baba, mama, familia, babu, anakwambia mimi Tanzania nimeshafika, niende wapi? Wa Tanzania. Na ndio maana hata nani yule uliona post alopost nani yule mtoto Tundu yule? Nani yule? Nani yule mtoto Tundu yule? Nani yule? Nani yule? Morrison. Unaona, baada ya kuachwa na Yanga aliposta akamwambia, jamani, mimi mwenzenu tayari nilikuwa nimeshajirekebisha, nishajifunza, nisameheni nirudi nyumbani jamani. Lakini wakasema kwa sababu wewe ni tutotondu, nenda kajifunzia huko kwa tutotundu, peleka huko, ndio kilichompoa. Kwa hiyo kila mmoja akija Yanga huwaga anapenda kwamba nihamie hapa hapa, yani kuanzia hata tunaona leo tumekuja na mwendo wa kuchomekea. Kwa hiyo sasa kila mmoja unaona mwendo wa kuchomekea huu. Kwa hiyo huyu sasa, huyu anatuletea hii style ya kuchomekea. Siku mbili hizi utasikia yupo nani pale kwenye wizara ya uhamiaji kwamba naomba uhamiaji nihamie Tanzania moja kwa moja. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Wewe unafikiri masponsa wanaotufanya mpaka sisi tuendelee kunesanesa kina Leonard Luzio, kina Leonard Likadi. Wewe unafikiri Yanga haina masponsa? Hii ndiyo Yanga, chama kubwa hili ndugu yangu.
Vipi sasa mzee wa utopolo, unaongoza wenzako kuchomekea leo?
Na ndio maana kila anayemuona ambaye hajachomekea, kila mtu anamwambia ndugu yangu, leo ni full bata batani. Tunaendelea kula mtoli, nyama ziko chini. Sasa huwezi kwenda kula mtoli wakati hujachomekea, lazima uchomekee. Na ndio maana kila unayemuona leo kaulamba, kaunyuka, kaukunguta, kauchomekea. Leo
Leo umevaa gambuti hili, hii gambuti hii si ya kwenda shambani.
Sasa unajua hii imeivaa kwa sababu gani?
Ah, sijui.
Hii timu inaitwa Djibouti. Kwa sasa nimevaa ile ni Djibouti, sasa huku nimekuja na gumboot kwamba leo nakuja nambutua kiukweli ukweli. Maana kule siku wakati nimevaa hili, nimempa kitu cha tu. Kwa sasa nimevaa hili gumboot. Kwa leo nakuja kuwasindikiza na kitu cha gumboot. Leo lazima nimkonge leo.
Juzi ulivaa lingine, leo umevaa lingine. Huwa ya kisha umepeleka wapi?
Ili yapo nyumbani, ukija pale nyumbani utayakuta mengi tu. Kwa hiyo ukija nyumbani yapo kibao haya.